Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nyinyi mnakwenda kulitumikia baraza hili kwa miaka 5 ijayo, na kila sababu ya kuwapongeza wote mlioweza kufika hapa leo mkiwa viongozi wapya. Najua imekuwa ni mchakato mrefu sana ambapo umeweza kufanyika na nyinyi kuweza kupatikana kama viongozi na wajumbe wa kikao halali cha kamati ya utendaji ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Huko mlikotoka najua mmeshindana na mmewashinda wenzenu. Sio kwamba nyinyi ni bora kuliko wenzenu, bali mmekuwa bora katika bora na mmeweza kupata fursa ya kuwawakilisha wenzenu kuja katika vikao vikubwa vya kimaamuzi vya ngazi ya taifa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na si kujiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Ni pongezi kubwa sana kwenu, lakini ni pongezi kwa kuwa mmepewa majukumu. Sio pongezi ya kuwa mwenyekiti wa Bavicha wa Kilimanjaro ama Arusha ama Mwanza ama Rukwa ama Ruvuma au Dar es Salaam na mahala popote, bali dhamana uliopewa ya kwenda kuwaongoza vijana katika mkoa. Wewe ndio rais wa vijana katika mkoa unaotoka. Kama unafikiri ni fursa ya kuwa mwenyekiti ili upate vitu vidogo vidogo, kubali mazuri yatakayokuwa yamefanyika, kubali mabaya yatakayokuwa yamefanyika katika mkoa wako. Yote utayabeba wewe na timu yako. Waheshimiwa viongozi, nataka nifungue kikao hiki cha kamati ya utendaji kwa sababu ni kikao cha kiutendaji. Nahitaji kutumia hotuba fupi sana na kuweza kuwatakieni kila la heri katika siku 4 mtakazokuwepo Dar es Salaam tangu mmefika jana. Kamati ya utendaji ya vijana wa Chadema Taifa ni sawa na kamati kuu ya Mother Party. Kamati ya utendaji hii iliyoko leo hapa, mnahitaji kuwa na mentality ya kujua kwamba hii ndiyo kamati kuu ya vijana wa Chadema. Hii ndiyo think tank ya vijana wa Chadema. Kama ni program, kama ni operation, kama ni taswira, kama ni maamuzi ya mustakabali wa vijana wa taifa hili, inaanzia kamati tendaji. Kila mmoja anahitaji kutafakari kama jana uliweza kusikia ama uliweza kuona ama ulifika kwenye chumba hiki ukakuta kuna kamati tendaji ya chama taifa. Vijana wako nje huko mnaoongoza wanajua kamati tendaji ya vijana iko ndani inafanya kazi. Ni wakati ambao vijana wa chama changu, vijana ambao wamepata dhamana katika kipindi hiki, ambao kila mjumbe wa kamati ya utendaji, kila mwanachama, kila kiongozi anajua political situation iliyopo katika nchi yetu. Anajua hali ya kisiasa, anajua dynamics ya siasa iliyopo katika taifa letu kwa sasa. Tunahitaji kubadilisha mentality, thinking yetu, kufikiri, kutenda, sio business as usual. Na ili muwe na kamati tendaji ambayo ni think tank ya chama, kama tukijua kwamba chama chochote ama taasisi yoyote inapokuwa na uti wa mgongo imara, na uti wa mgongo wa taasisi yoyote ni vijana. Ukikuta kuna taasisi ama chama cha siasa kina vijana dhaifu legelege, hakuna chama hapo. Nyinyi mpo katika kundi lipi? Mmeaminiwa kwa miaka 5 ijayo.
Mnahitaji kuanza kubadili mentality, mindset zenu. Mnahitaji kuonyesha kwamba kamati tendaji hii ni think tank, kamati tendaji hii ni kamati kuu. Ikikaa, ikitoka, ikitoa tamko kupitia msemaji wa vijana, watu waamini kwamba vijana wa chama kikuu cha upinzani kinachotaka kupata dhamana ya kuongoza nchi hii wameweza kuzungumza. Mnahitaji kuondokana na mentality ya blame, blaming, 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 blaming. Watu mnaolalamika kwenye social media, kulalamika bila, yani sehemu kubwa na tatizo tulionalo vijana wa Chadema katika kipindi hiki, tumekuwa ni vijana ambao tunalalamika kwamba kuna watu hawatendei haki, lakini hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Umetenda nini? Umefanya nini? Umewajibika kwa nafasi yako kiasi gani ili uanze kumshutumu mtu aliyoko juu ama aliyoko chini yako? We need to be problem solvers and not problem creators. Sisi sasa hivi ni watu wa kutengeneza migogoro, watu wa kuto kufuata maadili ya viongozi, watu wa kuamini watu badala ya taasisi, badala ya kufikiri solutions za matatizo na changamoto tulizonazo, tunahisi kwamba sisi between us ndio kuna tatizo. Sitamani kuona baraza naloliacha si zaidi ya masaa 48 linakwenda kuwa na mentality ya kulalamika. Kamati kuu hii ya vijana iliyoko leo hapa itakayoketi kwa siku tatu, leo, kesho mpaka kesho kutwa, mnapoondoka Dar es Salaam kwenda mikoani, mnahitaji kuondoka mkiwa mmepanga maamuzi ya kwenda kubadilisha mustakabali wa siasa za nchi yetu. Mnahitaji kwenda kuonekana nyinyi mna akili, fresh mind. Nyinyi mnakwenda kuonyesha kwamba hii ni BAVICHA mpya kwa namna yoyote, kwa akili yoyote, na kwa namna ambavyo mnafikiri kwa siasa za namna hii, mustakabali wa chama hiki upo mikononi mwenu. Kama mtaenda Twitter na Facebook na Instagram, shauri yenu. Kama mtabaki kublame Sosopi alikuwa dhaifu, this is your time. Kama mlikuwa mna blame Mwita ndo tatizo, Zeudi ndo tatizo, this is your time. Kama mlijua BAVICHA ya Sosopi imekuwa namna gani, ukiwaambia mtoto akililia wembe mpe. Kama mmekuja Dar es Salaam kwa ajili ya picnic, kama mmekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangaa magorofa, kama mmekuja Dar es Salaam kama ni sehemu ya kufanya matembezi, you are wrong. Mmekuja kufikiri mustakabali mpya wa baraza la vijana wa Chadema kama chama kikuu cha upinzani. Nahitaji kuona na kiu ya kuona mnaondoka mkiwa mmebadilisha mindset zenu. Nahitaji mkikaa hapa mkizungumza, tukijadili kila hoja, hatuhitaji kuonyesha wapi tatizo lipo. Kama kuna tatizo, think tank tuonyeshe, ama tuweze kufikiri kwamba hiki chombo ni chombo ambacho kinahitaji kutafuta majawabu ya matatizo yaliyoko ndani ya chama na nje ya chama, ndani ya baraza, na tuweze kuonyesha utofauti wa vijana wa Chadema na UVCCM. Mnahitaji kuonyesha na watu wanahitaji kujivunia kwamba mwenyekiti wa BAVICHA akizungumza na mwenyekiti wa UVCCM akizungumza kuna utofauti. Sisi tunafanya kazi kama baraza kivuli la vijana katika nchi hii. BAVICHA ndo sauti ya vijana sauti ya vijana nchi nzima, wenye vyama na wasiokuwa na vyama. Tukizungumza watu wanasikia, tukizungumza watu wanaelewa, tukizungumza wanasema sauti ya vijana imesikika.
Baraza hili mko tayari? Na kuzungumza sio mwenyekiti wa vijana taifa. Kuzungumza wewe kama kiongozi wa vijana katika ngazi husika, mkuu, kwa maana mwenyekiti, ni mwenyekiti wa mkoa, ni mwenyekiti wa wilaya, ni mwenyekiti wa jimbo, ni mwenyekiti wa kata, ni mwenyekiti wa tawi, ni mwenyekiti wa msingi. Wewe ndio msemaji wa baraza katika ngazi hiyo. Unataka nani azungumze kuhusu mambo ambayo yapo katika mkoa wako, kuhusu mambo ambayo yapo katika jimbo lako? Unataka makao makuu azungumze? Nonsense! Tunahitaji kuchange. Ninaamini Mungu atatusaidia. Mimi nitajitahidi kadri ninavyoweza kuongoza kikao hiki. Kitu pekee nachowasihi ni discipline. Mungu awabariki sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.